Wananchi, tupo mbele yenu, tunatambua kuna vijana wenzetu ambao walikuwa tayari wameshaomba, wapo kwenye hatua za mwisho za kuomba mikopo. Serikali imesitisha utoaji wa mikopo 10%, kwa maana ya 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini sisi kama vijana tunawahakikishia serikali ya Chama cha Mapinduzi ina mpango thabiti, ina nia thabiti, ina nia kabambe kabisa ya kuboresha mfumo wa utoaji mikopo. Mikopo hii haijasitishwa moja kwa moja, utakuja mfumo ambao utakuwa ni bora zaidi. Kwa tuwaombe mjiandae na mwe tayari, na vile vikundi vilivyokuwa tayari kwa ajili ya kupata mikopo hiyo, basi jiandae, mara tu serikali itakapotoa mwongozo, mikopo hiyo itatolewa. Ndugu wana Tunduma, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunapenda kutumia fursa hii kuiomba serikali. Tunatambua mna hamu kubwa ya kuanza kutumia soko lenu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunatumia fursa hii kuiomba serikali iharakishe ujenzi wa soko hilo ili ninyi wa machinga muweze kuingia na kufanya kazi katika mazingira yaliyo rafiki.
Lakini kucheka kusiharibu imani yako. Wanaweza wakaongea sana.